Mtazamaji wa SQF, karibu sana na nikukaribishe. Bado tupo hapa Glenmalia na hapa tumeweka kambi yetu, studio ndogo ambayo tumeiweka hapa ili kukufikishia vitu vidogo vidogo ambavyo watu wananufaika nacho. Katika workshop hii kuna kozi ya mentalhealth na nipo na mtaalamu hapa sasa mwenyewe Dr. Pasco Kang'ere. Dr., karibu sana.
Naam, nashukuru sana.
Wewe unafanyia kule LMC, lakini tumekuomba uje hapa studio ndogo hii na umefika.
Naam, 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 naam.
Unaonyesha kwa namna gani daktari hii kozi huko inavyopamba moto.
Ya, inapamba moto kwa sababu kwanza masuala ya afya ya akili kwenye jamii ya Tanzania, hata kwa wataalamu wenyewe wengi wa afya, ni kitu ambacho bado hakifahamiki vizuri. Na toka siku ya jana tulipitishwa kwenye mambo ya afya ya akili na vijana balehe, afya ya akili na vijana balehe, na leo kukaa kuna mkazo kuhusiana na mambo yote ya sonona, depression and tashwishwi, anxieties. Kwa hiyo tashwishwi, anxiety, wasiwasi, vitu kama hivyo.
Tashwishwi.
Kwa hiyo hivyo vitu vinatokea kwa watu wote. Tumekuwa tukifahamu mara nyingi sisi kama wataalamu kwamba changamoto ya afya ya akili inatokea mara nyingi, maradhi inategemea, lakini changamoto inatokezwa disturbances kwa watu wa rika zote, kuanzia watoto toka mimba zile zinapoingia mpaka kipindi chote cha historia za maisha yao. Kwa hiyo child mental health ni issue ya msingi kwa sababu nao kuna mambo yanatokea kama attachment na vitu kama hivyo. Lakini pia tukija zaidi kwa vijana balehe ambao sasa wanaingia kutoka utoto kwenda utu uzima, hapo katikati kwenye ile transition ya puberty, kuna mengi yanatokea, na mara nyingi imekuwa ikionekana kwamba maradhi mengi ya akili huwa yananyenyuka kipindi hicho. Kwa hiyo sisi kama wataalamu kupata hizi taarifa na kupata hizi overview na kupata insight tofauti za ambao ni much researchable katika era yetu nyakati hizi, itatusaidia kuweza kukabiliana nao salama katika mambo ambayo tunakutana nao katika kliniki. Lakini zaidi ya hapo, wengine watapitia changamoto ya kuugua kabisa, watapata depression, sonona. Vijana balehe tumesikia wengine wakipata depression wanauana, wengine wanajiua kwa sababu wengine mambo ya mapenzi, kwa sababu nyingine ya kukatalika na kundirika ile pia pressure, na wengine wanapata anxieties mbalimbali, na haya yote yanafifisha umaridadi wao. Sasa kwa kupata hizi taarifa kwa uchache, kwa kushuhudia na kwa wenzangu na kuzungumza nao, wameona wamepata kitu kikubwa sana kwa kuwasaidia wengine ni wazazi, wengine ni walezi, lakini kuwasaidia pia kuweza kukabiliana na hizi changamoto zinapokuja katika kliniki zetu hapa Arusha.
Mtazamaji, nahisi unajiuliza mbona daktari kafunguka sana. Huyu ni mmoja kati ya niseme watoa mada katika workshop hiyo ambayo inaendelea. Daktari, katika workshop ambayo ya trauma pale tulianza na topic ya mentalhealth. Kuna mdau mmoja alishauri na tukasema hili nikikutana na wewe nitakwambia lina ukubwa kiasi gani. Kwamba mabosi au waajiri wawe nao wanakuja kwenye kozi kama hizi za mentalhealth, kwa sababu walikuwa wanasoma kwamba kuna vitu ambavyo vinasababisha mtu kuwa na asiwe na afya njema ya akili anapokuwa kazini. Kwa hiyo waajiri wao wanavitoa, wanajaribu kuvifupisha hivyo vitu, yani au kuviondoa kabisa hivyo vikwazo ili mtu afanye kazi akiwa vizuri kiakili. Hili unaona lina ukubwa kiasi gani kama mtaalamu?
Ukubwa ni mkubwa sana, kama ni asilimia huenda ni zaidi ya 100%, kwa sababu katika maisha yote tunaoishi tunapitia misongo mbalimbali, tuna stress tofauti. Na mimi mara nyingi nimekuwa nikisema kwenye mawasilisho yangu kwamba tunakabiliwa na stress kubwa mbili duniani. Stress ambayo unaipata nyumbani kule ambapo unaishi na mkeo na mume wako, na kule unakolea watoto wako nyumbani, lakini pia tuna stress ambayo tunaipata maeneo ya kazi, na zote zina legal implications. Yaani tukiwa tunaenda tunapita barabarani, kama unaenda kunywa pombe, unaenda kunywa bia, ni unakwenda, lakini ukiwa njiani kwenda kazini au ukiwa njiani kwenda wapi? Nyumbani. Na hizo ndizo sehemu ambazo zinahitaji umakini sana na zinatupa msongo sana, kwa sababu ni lazima tuwajibike. Yaani tunahitajika kuwajibika kisheria, kuwajibika inavyotakiwa katika hayo maeneo.
Kwa utulivu wa akili na afya ya akili katika hayo maeneo ni ya msingi sana ili kuweza kuleta umaridadi wa mtu, ufanisi wake ukaonekane nyumbani kama baba, ufanisi wake ukaonekane maeneo ya kazi kama afisa anayowasimamia wengine au afisa ambaye anasimamiwa na maafisa wengine kutekeleza majukumu ya shirika lao au ya taasisi yao kufikia huko. Kwa hiyo kwa viongozi kama ni mameneja, kama ni viongozi wakuu, wakurugenzi na wakuu wa taasisi, kupata uelewa kuhusu mambo ya afya ya akili ni hoja ya msingi sana, hasa katika zama zetu hizi ambazo tunaishi tukiwa na misongo mingi ambayo inatusibu katika maisha yetu ya kila siku.
Hii inabidi mkurugenzi wa The Same Qualities Foundation watu waandalie sasa workshop kwa ajili ya mabosi. Waje tu mabosi hapa, mameneja, wakurugenzi wote waje hapa. Daktari, mimi nikushukuru sana.
Naam, asante.
Kipi ambacho sasa unaweza ukakikazia hapa? Mbeleni tunakuja na vitu gani, au kwa wiki hii tulipofika, maanake wiki ijayo tunaendelea. Kuna vitu hot humo ndani naamini.
Wiki ijayo tutakuwa tena na siku mbili za mafunzo na tutakazia zaidi katika swala zima la kitu kinaitwa trauma, kupitia sintofahamu ya kukuumiza mara baada ya janga fulani, yatabaki kumbukumbu ambazo zinatengeneza hisia za maumivu, trauma. Namna kukabiliana nayo hiyo, na kuna intervention moja makini sana inaitwa EMDR, Eye Movement Desensitization Reprocessing. Yote inasaidia kutibu. Lakini pia tutakuwa na darasa lingine kwa siku nyingine ufuatia ya mwisho kujifunza mambo mengi, dhana nzima na namna ya kukabili, namna ya kuchanganyikiwa, psychosis, kuchanganyikiwa. Lakini pia hapo hapo kati yake kuna ile tunasema kufurahi kupita kiasi, mtu anakuwa na ile manic phases, anafurahi kupita kiasi, na yenyewe pia ni changamoto, kwa sababu hivyo vyote vinapunguza umakini na umaridadi wa mtu unakuwa haonekani. Kwa hiyo nizidi kuwaalika pia wakati mwingine mkisikia kunakuwa na mikutano kama hii, basi kuna workshops kama hizi, mwalikane mje, kwa sababu afya ya akili ndio maisha yetu. Pasipo afya hakuna afya ya akili, na afya ya akili ikiumba, basi tena wewe sio binadamu ambaye tunaishi naye hapa duniani. Kwa hiyo chunga na ulinde sana afya yako ya akili kama unavyolinda afya yako zingine. Afya ya akili nadhani ndio kubwa kuliko zote. Jitahidi sana kuitunza. Asante. Yeah.
Nikushukuru sana na mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia. Bado tupo hapa katika hoteli ya Grand Malia ambapo tumeweka kambi yetu au ofisi yetu hapa, na pia nikukumbushe kwamba ni vizuri kulinda afya yako ya akili kama unavyolinda afya nyingine. Mimi ni Samuel Daudi, nailinda afya yangu.